Kaitangazwe TV. Full Deliverance.
Kubomoa madhabahu zilizojengwa kwa misingi ya kichawi ndani ya ukoo wenu. Narudia tena, kubomoa madhabahu zilizojengwa kwa misingi ya kichawi ndani ya ukoo wenu, na madhabahu hizo ndizo zinazokutesa. Narudia tena, kubomoa madhabahu zilizojengwa kwa misingi ya kichawi ndani ya ukoo wenu, na madhabahu hizo ndizo zinazokutesa. Wewe huteswi na kitu kingine, unateswa na madhabahu za kwenu. Shetani hawezi kumuinua mtu akuroge kama ndani ya familia yenu hakuna alama ya kichawi. Shetani anafanya kazi kwa sheria, anafanya kazi kwa sheria kwamba familia yenu walishaingia ubia na yeye, wakaabudu majanga, wakamwabudu shetani. Sasa kutokana zile ibada zilizoabudiwa na familia yenu, ndiyo matokeo ya mateso leo unayoyapata, ndiyo matokeo ya mateso leo unayoyapata. Mateso unayoyapata leo ni matokeo ya zile ibada zilizokuwa zinaabudiwa na miongoni mwa familia yenu wewe unayotoka. Leo sijui unayapata yote, chochote unachokipata ni matokeo ya zile ibada. Sema amen. Hebu sema leo nakwenda kuharibu ibada. Hebu sema ibada yoyote. Sema ibada yoyote. Sema ibada yoyote. Sema ibada yoyote iliyoabudiwa kwenye ukoo wetu ili niteseke, iwe ya kichawi, iwe ya laana, leo iharibiwe kwa jina la Yesu. Sema leo iharibiwe kwa jina la Yesu. Sema amen. Naelewa vizuri eh? Kwenye familia yenu kuna ibada zilifanywa, na ndio maana leo wewe unateseka, ndio maana leo wewe unahangaika, ndio maana leo wewe unapata shida, kwa sababu kuna ibada zilifanyika. Sema amen. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
zibomoeni nguzo zao,
zibomoweni nguzo zao,
na maashera yao yateketezeni kwa moto.
na maashera yao yateketezeni kwa moto. Hebu sema zivunjeni madhabahu zao. Wote pamoja twende. Zibomoweni madhabahu zao
Zibomoeni madhabahu zao
na maashera yao yateketezeni kwa moto. Endelea.
na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni,
Na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni,
na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pigie Bwana makofi kwa neno hilo. Naona hapa anasema bomoweni madhabahu zao, maana yake sio za kwako, sio za kwako. Ila kuna watu waliziabudu, kuna watu walizijenga. Maana yake kinachobomolewa kimejengwa. Sema kinachobomolewa kimejengwa, kinachobomolewa kimejengwa.
Kwa hiyo ndani ya familia walizijenga kwa misingi ya kichawi. Naposema misingi ya kichawi ni misingi ya sadaka. Hebu sadaka, hebu sema, mwambie mwenzio, mwambie sadaka ni baraka kama inatolewa kwa Mungu, na sadaka kwa shetani ni uchawi unaofunga maisha ya mtu forever. Kuna watu wanasali sana, lakini maisha yao yamefungwa na sadaka ndani ya familia zao. Sema amen. Yaani unasali sana, unatoa fungu la kumi sana, lakini mambo yako pale pale, kwa sababu familia yako ilijenga madhabahu kwa misingi ya kichawi kwa njia ya sadaka. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 26. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 26. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 26. Tusome.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Karibu.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi,
Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi,
hata misingi ya gereza ikatikisika,
hata misingi ya gereza ikatikisika,
na mara hiyo milango ikafunguka,
na mara hiyo milango ikafunguka,
vifungo vya wote vikalegezwa.
vifungo vya wote vikalegezwa. Ongeza makofi kwa Bwana. Gereza lililokuwa limewafunga kina Petro lilijengwa kwa misingi. Hebu sema kwa misingi ya kichawi. Maandiko anasema akina Petro walipoanza kuomba Mungu na kuibomoa ile misingi, pale pale misingi ya gereza ikaachia na vifungo walivyokuwa navyo kila mmoja akawekwa huru. Sema amen.
Amen.
Hebu sema kila mmoja akawekwa huru.
Kila mmoja
Hebu sema leo nabomoa misingi ya madhabahu za kwetu.
leo nabomoa misingi,
Hata kama vita inakuwa ni kubwa, leo nitazibomoa kwa jina la Yesu.
hata kama leo nitazibomoa kwa jina la Yesu.
Kama vile ambavyo Gideoni alibomoa madhabahu ya baba yake, baba yake akakasirika, lakini Gideoni alikuwa ameshaibomoa. Sema amen. Sema amen, amen. Usiogope eti kwa sababu kwenu kuna madhabahu za kichifu, kwenu kwa sababu mnatawaliwa na uchifu, eti nikibomoa nitaonekana mtu wa ajabu. Hebu bomoa kwa jina la Yesu. Kama noma na iwe noma, ili mradi ukomboe vizazi vyako kwa jina la Yesu aliye hai. Hapa ni kitabu cha Matendo ya Mitume 16:26. Biblia inasema kwenye Matendo hii ya Mitume, Paulo na wenzake na Sila walikuwa wamefungwa jela, walikuwa wametiwa vifungo, wote walifungwa. Biblia inasema wakagundua hapa kutoka ni ngumu, maana lengo la vile vifungo ni wao wafe. Lengo la vile vifungo ni wao wafe. Na ukiangalia chanzo cha vifungo vya kina Paulo, chanzo cha vifungo vya kina Paulo ni kwenye familia zao. Hebu sema familia zao. Shetani hamfungi mtu nje ya familia. Nataka nikueleze jambo leo utoke nalo. Eti wachawi wananiroga. Hakunaga mchawi anayeinuka kumroga mtu kama hakuna alama juu yako inayompa kibali kumkuroga wewe.
Kaitangaze TV. Full Deliverance.